Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninapenda nikujie kwa title isemayo mtu mwenye mtazamo sahihi huwatatanisha watu wengi. Mtu mwenye mtazamo sahihi huwatatanisha wengi. Nimekujia kwa title hii nikiwa nataka nikujulishe yale yanayomsibu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile mpaka amewekwa gerezani. Nataka nikujulishe na utambue kwamba kilichomfanya Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kuwekwa jela, kufungwa jela ni kwa sababu ya mtazamo sahihi alionao. Kwa nini? Katika kupitia maandiko na kusoma vitabu vingi katika Biblia na mifano ya watu wengi waliokuwa na mitazamo sahihi, walipitia haya anayoyapitia sasa Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Nitakupa mifano kadha wa kadha katika Biblia, lakini nitasoma maandiko machache, lakini mifano mingi nitakuwa nikikwambia, labda wewe ndio utakuwa ukienda kurejea na kutafuta kujua huyo mtu ambaye nimemzungumzia ni kweli alikuwa hivyo. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, sio tu mtazamo sahihi ambao utawatatanisha wengi, sio tu mtazamo sahihi utawatatanisha watu wengi, bali pale tu utakapoanza kuusimamia ule mtazamo ulio nao, mtazamo sahihi ulio nao, utakapoanza kuusimamia, ndipo utakapoanza kukutana na utata mwingi na hatimaye utaingia kwenye hatari kubwa sana. Mbarikiwa Mwakipesile ameingia kwenye hatari na matatizo na mateso yote haya yanayomkuta ni kwa sababu ya mtazamo sahihi alionao. Na mtazamo sahihi matokeo na majibu yake huwa yanawashangaza wengi. Ukiwa na mtazamo sahihi, pale unapousimamia mtazamo sahihi, matokeo ya huo mtazamo sahihi ulionao huwa yanawashangaza wengi. Na ndicho kilicho kwa Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Ukiangalia kutokana na mtazamo sahihi alionao, mafundisho anayofundisha, mahubiri anayohubiri mtandaoni, nyimbo anazoimba zimeshangaza wengi. Kwa nini? Kwa sababu ya watu wameokolewa kupitia mahubiri, maneno anayowafundisha, kupitia nyimbo anazoimba, sawa na maandiko yanavyosema kwamba hulituma neno lake huwaponya watu na kuwatoa katika maangamizo yake. Lakini kwa nini hilo jambo linawashangaza wengi? Kawaida iliyoko katika dunia sasa hivi ni kwamba mtu kupona ili ionekane kwamba Mungu amemponya ni pale atakapowekewa mikono na nabii na mtume, atakavyoombewa, pale atakavyopona ndipo itakavyoonekana kwamba huyu mtu ni kweli Mungu amemponya. Lakini wanachoshangaa, unakuta mtu anaongea mtandaoni, yuko Mbeya, yuko Tanzania, yuko Mbeya Isyesye, lakini unakuta kuna mtu yuko Marekani anapona, kuna mtu yuko Australia kupitia mahubiri haya anapona, kuna mtu yuko Uarabuni anapona kupitia maneno haya, kuna mtu yupo Uganda, yupo Kenya, kote duniani. Ukiangalia shuhuda wengi wengi sana wameponywa, hata kama sio kikosi kazi, wameponywa kupitia nyimbo za mchungaji huyu, wameponywa kupitia mahubiri ya mchungaji huyu. Lakini haya mahubiri ambayo nasema kwamba watu wameponywa, na ukiangalia watu wanashangaa, inawezekanaje mtu anapona? Si tunachojua ni mtu aje aombewe, awekewe mikono ndipo apone, lakini mtu anapona akiwa mbali. Ni matokeo ambayo yanawashangaza wengi. Lakini ukiangalia maneno yale anayoyaongea, mahubiri yale anayoyahubiri Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile yanaleta utata na ukakasi, ndiyo yaliyomuingiza kwenye mateso haya, kwa sababu ya ule ukweli, kwa sababu amenyoka, amesimama katika mtazamo sahihi, amesimama katika njia iliyo sahihi. Moja ya vitu ambavyo vimemuingiza matatani Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, moja Ni kukemea wahubiri matapeli, ni kuwakemea wahubiri matapeli wanaodanganya watu, wanasema kwamba toa ili ubarikiwe, lakini yeye anafafanua, anasema hatutoi ili tubarikiwe, bali tunatoa kwa kuwa tumebarikiwa. Hilo ni neno tata, ni mtazamo, ni neno lililo katika mtazamo wake, limewafanya watu watatanishwe na hayo maneno, kwa sababu watu wamezoea kuambiwa toa ili ubarikiwe, toa ili ubarikiwe, lakini yeye anakuja anasema kwamba hatutoi ili tubarikiwe, tunatoa kwa kuwa tumebarikiwa, tunatoa vichache kati ya vingi ambavyo Mungu ametubariki. Mtazamo huo ni kweli, lakini umemwingiza kwenye utata. Kwa nini umemwingiza kwenye utata? Kwa sababu wahubiri wamejipatia ukwasi, wamejipatia utajiri mwingi kupitia neno hilo kwamba toa ili ubarikiwe, na watu kwa kudanganywa wameamua watoe mali zao. Wengine waliuza nyumba zao, wengine waliingia hadi kwenye madeni, wakaenda wakatoa sadaka zile zikaingia kwenye mifuko ya wahubiri wale, lakini mwishowe watu wale wala hawakubarikiwa na walifilisika, na wengine waliacha wokovu vibaya. Sasa unapoongea neno kama hilo, manake unawatoa watu kwenye mateka, kwenye utumwa waliotekwa na shetani na mahubiri na wahubiri matapeli. Unavyowatoa huko, wale wahubiri hawawezi wakanyamaza, lazima watatafuta njia ya kusema kwamba mtu huyu anachafua amani ya nchi, mtu huyu anaharibu amani ya nchi. Kwa sababu ukiangalia kilichomfunga Mbarikiwa Mwakipesile ni wahubiri, yani kilichomfunga ni shinikizo la wahubiri ikiwemo na serikali humo. Lakini pia kitu kingine kilichomwingiza kwenye mtata au maneno mengine yanayotoka kwenye mtazamo sahihi alionao mpaka yakapelekea kuingia kwenye utata ni kukemea uovu kwa watu bila kujalisha ni mtu huyo yuko serikalini, mtu huyo yuko wapi, ana cheo kikubwa, ana mali, ni mdogo, mkubwa, ni mzee, ni nani. Kikubwa tu yeye anakemea uovu, amesimama kukemea uovu. Hilo ndilo lililomuingiza kwenye utata, hilo ndilo lililomuingiza kwenye shida mpaka amefungwa pale. Ndio maana serikali na utawala wa Tanzania umejaribu kutafuta kosa la kumfunga Mbarikiwa, umeshindwa kulipata, bali umelipata kosa katika Mungu wake kwamba anaabudu bila kibali, anaabudu bila kibali. Na ukiangalia kibali hicho amehangaikia, walioweka kizuizi ni serikali yenyewe, ni serikali yenyewe ndio iliyoweka kizuizi asisajiliwe. Kwa nini? Huyo mtu anaongea ukweli, akisajiliwa atatuharibia, kwa sababu waovu sio kwamba waovu wapo tu huku uraiani, waovu hata serikalini wapo. Wanajua kwamba huyu mtu ananyosha. Mbona wengi wanaongea magumu? Wakina Tundu Lissu wanaongea magumu, mmewafunga tena, wanaongea magumu kuliko Mbarikiwa. Kwa nini? Utofauti uliopo, Mbarikiwa ana mtazamo sahihi, mtazamo wa kutaka watu watoke kwenye utumwa, kutoka kwenye kifungo, kutoka kwenye mateso ya utawala huu, ya mfumo huu mbaya, mfumo wa kiuovu. Lakini yeye Tundu Lissu, yeye anaweza kaa anaongea, lakini anachopambania labda ni kiti cha urais apate ulaji. Kwa unakuta ndani yake hana nia ile ya dhati, hana ule mtazamo sahihi wa kuweza kuwaokoa watu. Hicho ndicho kilichomfanya akaingia kwenye utata. Lakini nitoe mifano kadha wa kadha. Mfano wa kwanza, ni jambo gumu sana mtu kuchukua maamuzi kama hayo. Mfano wa kwanza ni Musa. Musa alivyo, Biblia inasema kwamba Musa hakukubali kuitwa mwana wa mfalme, bali aliamua kupata mateso pamoja na wana wa Israeli. Kwa nini? Alikuwa na mtazamo sahihi baada ya kujua kwamba yeye ni Mwisraeli na watu wake wa Israeli ndio wako utumwani wanateseka. Aliamua aache ile fahari yote. Huenda alikuwa anaandaliwa aje awe mfalme, akaamua achane na hivyo vyote hivyo, hiyo fahari aliyokuwa nayo, kula vizuri alivyokuwa nakula, aliona bora akateseke pamoja na watu wanaoteseka kule. Ndio maana aliamua toke kwenye jumba la ufalme. Huyo ni Musa, mtazamo wa kwanza. Lakini ambaye ndio muasisi wa mtazamo sahihi ni Yesu mwenyewe. Yesu toka kuzaliwa mpaka anakuja kuuawa, kilichokuja kumuua ni mtazamo sahihi.
Alikuwa na maneno mengi yaliyokuwa ndani ya mtazamo wake sahihi, yaliyoleta utata na ukakasi kwa watu, kuanzia kwenye familia yake alikozaliwa Yesu, kuanzia kwa kina Mariam. Mara ya kwanza kati ya miaka 12 wameenda kuabudu Yerusalemu, wanavyorudi akapotea, kumbe akarudi hekaluni. Wanakwenda wamemtafuta ndani ya siku 3, wanakwenda walivyompata, wanamwambia mbona umetutesa hivi wazazi wako? Akasema kwa nini kunitafuta? Hamkujua kwamba niko nyumbani kwenye nyumba ya baba yangu? Wazazi walibaki wanashangaa. Hilo ni neno lililo na utata. Kwa nini liliwapa utata wazazi? Kwa sababu hawajawahi ona mtoto wa namna kama ile. Lakini yeye ni kwa sababu ya mtazamo sahihi. Wakati mwingine tena wazazi wake wanakwenda kumwita, wanatuma watu kwamba kamwiteni, akiwa anafundisha wakati ni mtu mzima. Wakamwambia, Rabi, baba yako na mama yako wanakuita, ndugu zako na mama yako wanakuita, wako nje. Akasema, ndugu zangu na mama yangu ni hawa wanaolisikia neno la Mungu. Hilo ni neno tata sana kuongea kwa mzazi wako aliyekuzaa, aliyebeba mimba miezi 9. Unaongea neno kama hilo, ni gumu, ni tata. Lakini nitakusomea maandiko hapa. Kwa nini nimebezi sana kwa Yesu? Kwa sababu yeye ndiye muasisi wa mtazamo sahihi, na aliongea akasema kwamba ikiwa wameutenda mti mbichi namna hii, itakuweje kwa mti mkavu? Ikiwa wameutendea hivi mti mbichi, itakuweje kwa mti mkavu? Manake yeye ndiye aliyekuja kuleta mtazamo sahihi, mtazamo sahihi, na akaonesha kwamba wote watakaokuwa na mtazamo sahihi kama huu wataingia kwenye utata. Na ndiyo maana alivyokuja kuuawa Yesu wakasema amepigwa na Mungu, na ndicho kilichoko kwa Mbarikiwa Mwakipesile. Mbarikiwa Mwakipesile wanasema kwamba amekosa hekima, Mungu ameamua muadhibu ampige. Lakini watu mnashindwa kusoma maandiko na kujua kwamba muasisi mwenyewe Yesu Kristo, mti mbichi, alitendewa mambo kama hayo, alifanyiwa dhihaka. Nitakusomea mifano katika kitabu cha Yohana, nitakusomea hivi punde. Alifanyiwa dhihaka kadha wa kadha kwa ajili ya mtazamo sahihi aliyokuwa nao mpaka akauawa. Kilichofanya akauawa Yesu ni kwa sababu ya mtazamo sahihi. Sasa ukiangalia, wapo wanaojiita Wakristo ndo wameinuka vibaya kumtukana mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Wanasahau, wanashindwa hata kusoma maandiko haya. Wanashindwa kusoma maandiko haya kwamba watu waliokuwa na mtazamo sahihi, walitatanisha wengi, na ule utata uliwaingiza watu wao kwenye hatari, kwenye hatari. Naomba nikusomee hapa uone maneno magumu yaliyotoka kwenye mtazamo sahihi wa Yesu katika Yohana Mtakatifu sura ile ya 8. Yohana Mtakatifu sura ya 8, nikusomee kwa haraka haraka kuanzia mstari wa 48, lakini pointi yangu iko kwenye mstari wa mwisho wa 58. Maandiko matakatifu katika Yohana 8 mstari wa 48 yanasema, Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo? Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu, na ninyi mwanivunjia heshima yangu. Wala mimi siutafuti utukufu wangu, yuko mwenye kutafuta na kuhukumu. Amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Bali Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Hataonja mauti milele. Wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa? Nao manabii wamekufa. Wajifanya u nani? Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu, ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa muongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni.
Umeona maneno yalivyo na utata. Anasema kwamba Ibrahimu kabla hajakuwepo mimi niko. Hayo ni maneno magumu kwa watu wale wanajua kwamba huyu hata miaka 50 hajafikisha. Ibrahimu vizazi vimepita vingi, wewe unakuja hapo unasema kwamba Ibrahimu kabla hajakuwepo mimi nalikuwepo. Mbona yani ni maneno yaliyoingiza kwenye utata, yakawafanya ingie kwenye utata, ikabidi wakote mawe wampige, wakajua huyu ana pepo amechanganyikiwa. Ndicho kinachompata mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Wanasema huyu ana pepo ameanguka. Wakristo wanaojiita wa kiroho kabisa ndio waliokazana, wanasema Mbarikiwa ameanguka, ameiacha injili ya zamani. Sasa sijui injili ya zamani ni ipi? Ameanguka huyo, ameanguka kwa sasa, ahubiri injili. Sasa yupo huyu Yesu aliyeongea maneno magumu, anasema Ibrahimu kabla hajakuwako mimi nalikuwepo. Na huo ndio ukweli. Yani mwanadamu, wewe unayenitazama na kunisikiliza, nataka nikuambie ulikuwepo kabla hujakuwepo. Ni neno gumu ambalo nakwambia, lakini nasema ulikuwepo kabla hujakuwepo. Yaani wewe kabla hujazaliwa kwenye dunia hii, wewe ulikuwepo. Maana yake uliingia tu kwenye mwili ambao Mungu alitaka uingie kwenye ule mwili, lakini wewe ulikuwepo. Maana yake ulikuwepo kule mbinguni. Mungu alivyokuwa anatuma, alivyoona amuoni mtu wa kuokoa, amuoni mtu wa kubadilisha dunia hii, ikabidi akakuchukua wewe, akaja akakuingiza kwenye mwili huo ulionao. Kwa wewe ulikuwepo kabla haujakuwako, kabla hata ukoo wako haujaumbika ulikuwako. Ni maneno magumu, lakini watu walishindwa kujua. Kwa nini? Kwa sababu ya mtazamo sahihi. Kwa hiyo mtazamo sahihi ndio uliomweka Mbarikiwa kwenye utata huo alionao. Yesu aliongea maneno mengi magumu, magumu sana, magumu. Alikuwa akiongea wanashindwa kuelewa, hivi huyu anamaanisha nini? Kwa nini? Kwa sababu ya mtazamo sahihi aliokuwa nao uliwatatanisha wengi. Kwa hiyo sisi na mimi sioni ajabu yanayomkuta Mbarikiwa Mwakipesile, na sioni ajabu mnavyotukana nyie mnaojiita Wakristo. Labda angekuwa natukana mwingine, labda Muislamu, najua huyo hajui imani ni nini, hajui. Lakini unakuta wapo Waislamu kabisa wanaoijua imani, kumbe wameisoma Biblia, wanajua hiki anachokipitia Mbarikiwa Mwakipesile ndiyo njia waliopita baba zetu, walipita toka nyuma huko baba zetu, hiyo njia. Huyo ndo mhubiri sahihi. Wengi wanakiri, tunawaona huko mtaani wanasema kwa kweli, yani huyu mchungaji yuko sahihi kabisa, yuko sahihi. Yani unakuta kabisa nikisoma maandiko, nikiangalia na yeye anayoyapitia ndo hayo. Wengi mnatukana, hamna mwingine. Nimemsikia kwenye klipu moja ya mtumishi Danieli wa Kanada, yule anasema kwamba sisi hatunaga mfungwa nani, mfungwa mhalifu, hatunaga mfungwa wa Kristo mhalifu. Kwa anamuita Mbarikiwa ni mhalifu. Lakini ukiangalia, wache waongee, wapo waliofungwa, wakina Paulo walifungwa mpaka anakatwa kichwa, yuko gerezani. Kwa ina maana yule tuache kuzisoma nyaraka zake, kwa sababu alikuwa mhalifu kwa sheria za duniani, ni mhalifu. Na ndio maana Mbarikiwa alitupa kauli mbiu ambayo hata mimi nimeipenda. Anasema kwamba ni bora utende mema kinyume cha sheria ovu kuliko kutenda mabaya kwa mjibu wa sheria ovu. Sheria hizi za duniani hizi nyingi ni za uovu, shetani ameziatamia, amezikalia, hazihukumu kwa haki. Wameangalia tu, wanaangalia maslahi, wanaangalia ulaji tu. Mtu kabisa, hata Yesu amesema mchungaji mwenye mshahara yeye anaangalia tu mshahara. Kwa hiyo akija mtu kutisha tisha atawaacha kondoo, atakimbia. Lakini mchungaji wa kweli hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Ndicho kilichompata Mbarikiwa. Mbarikiwa wamekuja watu kutaka kutoa rushwa kwa ajili ya msimamo alionao, aachane nao, wameshindwa. Lakini ukiangalia wapo wahubiri wengi Tanzania, sina haja hata ya kuwasema, wengi walikuwa na misimamo na mitazamo sahihi, lakini walivyokuja kutishiwa nani, kuuawa, kugereza, kufunguliwa kesi, waliachia kirahisi, kwa sababu wao ni wachungaji wa mshahara. Lakini mchungaji wa kweli, mimi nimeuona uchungaji wa kweli kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa hiyo mimi nisiwe na mengi wala nisikuchoshe, nikwambie na nirudie kusema kwamba watu walio na mtazamo sahihi huwatatanisha wengi katika kunena, katika kutenda na hata kuishi kwao. Ukimsoma hata Yohana Mbatizaji ni mtoto wa pekee kwa Zakaria, lakini maamuzi aliyoyachukua yaliwatatanisha hata wazazi wake kwenda kuishi porini, msituni.
Anavaa tu mavazi hayaeleweki, chakula anachokula nzige na asali, yani yeye ni wa msituni. Lakini alivyokuja watu walishangaa, na alikuwa anaongea maneno yenye neema, aliwaokoa wengi. Niseme tu kwamba mtazamo sahihi utawatatanisha wengi, lakini matokeo ya mtazamo sahihi yatawashangaza wengi, yataokoa wengi, yatawashangaza wengi. Iwe ni kuishi kwako katika mtazamo wako utatatanisha wengi, iwe ni kifo cha watu wenye mtazamo sahihi huwatatanisha wengi, lakini mwisho wao huwa ni mwisho wa heshima sana, na wengi hutamani wafe kama yeye. Wengi walikufa vifo vya ajabu, vifo vibaya, waliuawa vibaya, lakini kwa sasa misho yao ilivyo mizuri, watu wanatamani wafe vile vile kama walivyokufa, japokuwa kifo kilikuwa cha utata. Ndivyo ilivyo. Kwa mimi nikwambie kwamba mtazamo sahihi huwatatanisha wengi. Watu wengi watatatanika kwa mtazamo ulionao. Sio tu mtazamo ulionao, bali kinachowafanya watu watatanike ni kule kusimamia mtazamo ulionao na ukaleta matokeo stahiki, matokeo chanya ambayo yakawashangaza wengi. Wengine wakaingia wivu, ndo waliosababisha hata vifo vya watu wengi waliokuwa na mtazamo sahihi kwa sababu ya wivu. Ukiangalia Yesu, makuhani na Mafarisayo na waandishi walikaa vikao kwamba huyu mtu tukimwacha ataendelea kuokoa wengi na wengi wanamfuata kwa sababu ya ule mtazamo sahihi alionao, na unaleta matokeo chanya ambao ndio yalitakiwa yaletwe na hao Mafarisayo. Sasa kwa sababu wao wameshindwa, wivu ukaingia, wakaona bora wamuondoe huyu asije akawa na wafuasi wengi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mtazamo sahihi, kama una mtazamo sahihi, huo mtazamo utatatanisha wengi pale utakapoanza kutaka kuishi na kuuishi. Utatatanisha wengi, lakini matokeo yake yatawashangaza wengi na yatakuwa faida katika ulimwengu wote. Amen.